Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu, mitume wake na siku ya mwisho, na kaiamini Qur'ani kuwa ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kwanza leo nina masikitiko makubwa sana, na ninalaani binafsi kwa tukio lililotokea mkoa wa Kagera, tukio lililoongozwa na paroko. Tunaposema paroko ni padre. Padre ni kiongozi wa kanisa la Kikatoliki. Siujadili Ukatoliki wala sina sababu ya kujadili Ukatoliki. Sijadili Ukatoliki wala sina sababu ya kujadili Ukatoliki, kwa sababu si kazi yangu kujadili Ukatoliki, lakini najadili tukio. Na mtu yote mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Muislamu, awe Muanglikana, Mlutherani, awe Mkristo yoyote, Muislamu yoyote, vitabu vyote vya Mungu, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an, vimeharamisha kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Mtoto aliyeuawa kikatili na kinyama kule mkoa wa Kagera, yani maana Bukoba, ni mtoto mdogo sana. Hatia yake ni kuwa mlemavu wa ngozi, yani albino. Na aliyeshiriki kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi tunaloliamini jeshi hili, halifanyi kazi kwa chuki wala kwa hisia, linafanya kazi kwa uhalisia na kwa kanuni za nchi na kwa mwongozo wa PGO ya polisi. Wameripoti, wametuambia kwamba aliyehusika kuinjinia na kushawishi na kulipa gharama alikuwa ni baba padri au msaidizi wa paroko. Ina maana ni padri huyu. Tunaposema padri, inamaanisha ni kiongozi wa kiroho ambaye ni kimbilio la wenye shida na dhiki za kidunia na dhiki za kesho mbele ya Mungu. Na kwa principle ya kanisa Katoliki, watu wote huungama kwa padri na huenda kupewa sakramenti. Sakramenti ina maana ni kitubio, umetubu kwa padri na unafika mbele yake unasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, padri nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Unaungama kwa lugha ya Katoliki, unasema dhambi zangu niliua, nilizini, dhambi zangu ni hizi. Na baadaye unasema ninaungama pia na zile nilizozisahau. Hii ndio ungamo, kwa sababu mimi naujua Ukatoliki, dhambi zangu ni hizi. Padri anakuambia kasali sala ya salamu Maria 3 pale na Baba yetu uliye mbinguni 2, alafu anakondolea dhambi kwa mamlaka aliyopewa ya kuondolea dhambi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye itapigwa kwaya wakati ibada ikiendelea, na hiyo kwaya inapigwa yenye washirio watu. Kwanza anauliza padri, wanaotaka kukomunika mkono juu, mnanyoosha mikono. Kwa wale walioungama tu wanaenda kupata sakramenti. Padri anachukua ule mkate anakulisha, au unaupokea namna hii, mwili wa Kristo, unasema amina, mwili wa Kristo, amina. Sasa huyu anayesamehe watu dhambi, kumbe ndiye mtenda dhambi. Subhanallah, dunia imekwisha. Padri wa Katoliki, hakuna kanisa linalotoa huduma za maisha kwa viongozi wake kama kanisa Katoliki. Na ndio maana viongozi wa Katoliki kuanzia padri, askofu, papa, kardinali hawaowi mpaka kufa kwao. Hawaowi. Wanasema wamejitoa sadaka kumtumikia Bwana. Hawaowi kabisa. Sasa kama hawaowi, watu wanatafuta pesa kwa tamaa kwamba watoto wangu, mke wangu, wajukuu zangu wakae pazuri, na hasa ni watoto.
na mke, walale pazuri, wale vizuri, wasome shule nzuri. Baba padri, huna mke, huna mtoto, tamaa ilikuingia ya pesa ya nini kwenda kumshawishi mzee auwe? Na Biblia katika zile 10 Commandments alizopewa Musa au Moses inasema usiue. Iko amri katika zile 10 Commands inasema usiue. Wewe ambaye unaambia watu kuua ni dhambi, ndio unainjinia mipango ya kuua. Subhanallah. Je, wako wangapi wenye tabia kama hii ya kwako? Nini ushirikina? Ushirikina tu. Kiongozi wa dini unakwenda kuwa mshirikina kupitia kiwango cha namna hii kweli, ndugu zangu? Je, watu wa namna hii wako wangapi? Alafu kina Mwaipopo wakisema, oh, wewe una chuki na Ukristo. Ah, mimi sina chuki na Ukristo, nimekataa kabisa. Nimekataa kabisa, sina chuki na Ukristo, wala sina chuki na Uislamu, wala sina chuki na Wakristo wala na Waislamu. Kuna vilaza wengine akisikia imetaja Ukristo, wewe unataka uze mafuta, je, utaja Ukristo? Mimi labda nikueleze, mimi nimeanza kujulikana kabla ya mafuta. Labda nieleze msionijua, nimeanza kujulikana Tanzania kwamba mhubiri Mwaipopo yupo kabla sijaanza kuuza mafuta. Kwa sina wasiwasi kwa kunijua mimi. Ukikutana Tanzania na watu 100, Tanzania hii na watu 100 Waislamu 100, wasiomjua Mwaipopo ni Waislamu 10, lakini Waislamu wote 90 watakwambia tunamjua kwa kumuona au kwa kumsikia, ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa sina sababu ya kulazimisha kujipromoti, na Mungu akitaka kukuinua na kuinua tu. Kama ukitaka, Mungu akitaka kumuinua mja wake anamuinua tu, wala asubiri kwamba yajipromoti. Unaweza ukang'ang'ana kujitangaza huku na kule, lakini Mungu hajaamua kukutangaza, wallahi utabaki pale pale. Kwa ndugu zangu, mimi nazungumza swala hili kwa kweli limenigusa sana. Baba mzazi, unakwenda kukubali kuchukua mtoto uliyemzaa, subhanallah, eti kwa sababu ni albino, kwa sababu ni zeruzeru, kwa sababu ni mlemavu wa ngozi, unamchinja kama kuku mwanao, hata angelikuwa si mwanao. Subhanallah. Jamani, dunia inakwenda wapi ya Rabbil Alamin? Dunia hii yetu inakwenda wapi? Tena na kiongozi wa kiroho ndio unainjinia mikakati ya kwenda kuua mtoto mdogo chini ya miaka 6, hana hatia yoyote kabisa, hana dhambi hata moja. Sasa yule mtoto yuko mbinguni anafarijika, na nyinyi mtakwenda kukiona kama mkutubu dhambi hii, kama mkulia na Mungu mkatubu dhambi hii, kwa kweli mtakwenda mkapate wakati mgumu sana, mtapata wakati mgumu sana, na Mungu awasimamie, Mungu awasimamie. Sasa nachotaka niseme ni nini? Hii yote ni tamaa ya maisha na tamaa ya pesa. Viongozi wa dini wana tamaa, wanataka wapate. Viongozi wa dini wana tamaa, wanataka wawe na majumba ya kifahari. Ukishachagua kazi ya dini kwamba wewe ni shekhe, wewe ni padri, wewe ni imamu, umechagua kazi ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani yako. Sasa yale mambo ya kupata duniani kuwa tajiri, hayo tena si kazi yako wewe, utajiri wako uko kesho kwa Mungu. Na ndio maana kila siku huwa nasema kwamba jamani, angalieni viongozi wa Kiislamu, maimamu wengi ni maskini sana, wamelizika. Maimamu wengi, walimu wa madarasa, mashehe wa mikoa, mashehe wa kata, mashehe wa mitaa, maustadhi, wallahi nchini maskini kabisa kabisa, hata kula kwao wengine wanapata shida, lakini wanajua mashehe yao kesho kwa Mungu watakula chakula kilichokuwa bora kabisa katika uwanja mzuri na makazi mazuri, wakiwa katika bustani ya mapepo inayoitwa Firdaus, pepo ya daraja la juu kabisa ya ambayo tunaweza tunasema ni VIP. Ndio watakaoingia hao wanaomcha Mungu na wenye imani na wenye yakini. Kwa hiyo leo nimependa nilisema hili, kwa kweli ni jambo baya limefanywa na mchungaji, baya kabisa, na huyu padri, baya linapaswa kulaaniwa, linalaaniwa na kila mmoja mwenye kujua kulaani. Tunataka tuambie kwamba Watanzania na wale ambao sio Watanzania mnaotuangalia, labda tukuelezeni ndugu zangu, uchawi upo, ushirikina upo, kwa sababu ushirikina ni kitu kingine na uchawi ni kitu kingine.
Unaweza ukawa kuwa mchawi, wewe ndio mshirikina, lakini unaweza ukawa ni mshirikina lakini si mchawi, kwa sababu kuloga ni taaluma maalum, ni taaluma maalum kabisa hiyo kuloga. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa mtapata shida sana kwenda kwa waganga kwenye matunguli, mmeenda kuumiza watu wasiokuwa na hatia, mmeenda kuloga watu wasiokuwa na hatia ya Rabbil Alamin. Yani labda nikuelezeni kwamba Uislamu haukuacha kitu. Dalili za mtu ambaye anayekwamishwa na uchawi ziko wazi, napenda nizitaje leo. Dalili za mtu anayekwamishwa na uchawi, sababu kuna watu wengine sasa na wao tuwasikilize tu, hata wahubiri wa Kiislamu tuwasikilizeni, na wao tutakuja kuwasikia wamekata mikono ya albino. Nakwambieni wallahi billahi, tuwasikilize tu, hata baadhi ya wahubiri wa Kiislamu tutakuja kuwasikia wamekata viungo vya albino, kwa sababu wewe kama sio mchawi huwezi ukasimama unaambia watu shetani jini anaweza kukusaidia. Iko siku tuambia watu vidole vya albino kavilete utakuwa tajiri. Kwa sababu unaambia watu jini anaweza kukusaidia, ndio haya haya. Hawa walienda kwa mshirikina au padre, naona akawaambia ukileta mkono wa albino utatajirika au utapanda cheo utakuwa askofu. Kwa hiyo akaamini na yeye hivyo. Sasa labda nikuelezeni maisha ya wanadamu yanavurugwa na uchawi na ushirikina kama huu, na dalili zake. Mtu yeyote ambaye ana matatizo ya kichawi na ushirikina iko wazi. Dalili ya kwanza ni mtu kufanya kazi bila kupata faida ile kazi unayoifanya. Unalima shamba ekari moja unavuna gunia 3 za mahindi. Unanunua bodaboda au basi au daladala, hakuna mtu anayepanda. Wenzako kwa siku wanaleta 500,000 milioni, wewe kwa siku unapata 10,000 20,000, inarudi hela ya mafuta tu. Na watu wapo na abiria njia sahihi. Ina maana wewe unafanyia ushirikina, unalogwa, utaendelea kupata riziki. Watu watofautishe riziki na maendeleo, ni vitu viwili tofauti. Maendeleo ni pesa ya ziada, ni pesa nyingi itakayoweza kuleta maendeleo kwenye maisha ya mwanadamu. Riziki ni kushindia kile unachopata tu, na ndio maana kukawa na maskini, kukawa na fukara. Hata sadaka Mungu amesema innama sadaqat walimasakina walifukara, hakika sadaka wanapewa watu wao masikini na mafakiri. Masikini ni mtu anayeamka anapata riziki ya kula tu yeye, huyo ni masikini. Sasa watu wajinga kama masikini ni kilema, nani kakwambia kilema ni masikini? Kilema sio masikini. Masikini kwa mujibu wa tafsiri ya wanavyuoni wote duniani, maskini ni mtu anayeamka anapata riziki ya kula yeye tu, hana ziada ya kesho. Huyo ni masikini. Fukara ni mtu anayeamka ajui atakula nini, huyo ni fukara. Yaani maisha yake ni ya kuunga, hajui kaamka hata shilingi hana ndani ya mfuko wake, huyo ni fukara. Sasa hawa wengine wanaendelea kupata hizo pesa, wanakuwa mafukara, wengine masikini tu. Umaskini wao na ufukara huo wanafukalishwa, wanapata umaskini kutokana na mashetani au kulogwa na watu. Wengine anakuwa anaugua sana, anapata maradhi yasiyotibika, anaugua kisukari, anaugua pressure, anaugua kansa, anaugua maradhi yoyote, ukimwi. Na hapo watu naomba nielewe, nielewe, nielewe. Unaposema maradhi haya unalogwa, watu ndio hivyo, unalogwa tu, hata ukimwi wa kulogwa upo, ukimwi wa kutengeneza. Wenzako wanakula dawa, wewe kila dawa haupati nafuu yoyote, kwa sababu kazi ya zile dawa za HIV ni kufanya mgonjwa ule ugonjwa usiendelee kumpa tabu kwenye mwili wake. Dawa za sukari na presha ni kufanya ule ugonjwa usikupe taabu kwenye afya yako, uendelee kula dawa za hospitali, ugonjwa usimame, alafu uendelee kufanya shughuli zako za kuzalisha uchumi. Kama ni askari uende ofisini kwako kwenye askari, kama ni polisi uende kwenye polisi, kituo cha polisi ufanye kazi kama kawaida. Kama ni mwalimu utafundisha kama kawaida. Kama ni daktari, kama ni injinia utafanya. Kama ni mkulima utakwenda shamba kama kawaida. Lakini kama ni ugonjwa wa kutengenezwa, wewe utaendelea kuchonga tu mifupa, utakwenda kenchi zinapanda, ujue kwamba wewe ule ugonjwa umetengenezewa ili kuvuruga system ya maisha yako. Dalili nyingine ni maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kusikia kama umebeba mzigo mzito mgongoni. Watoto wa kike kuto kuolewa, mtoto wa kike kuto kupata siku zake, mtoto wa kike kupata siku kupita kiwango, mtoto wa kike akizaa watoto wanakufa, mtoto wa kike akifanya tendo la ndoa anasikia maumivu makali sehemu za siri, na kuto kupata wachumba. Mchumba anakuja au mwanaume anakudanganya, anakuzini, anaondoka. Wallahi ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi na aliyelogwa au anayejishitani wa kijini. Binadamu wa kawaida tu, kijana barobaro au mwanaume, wakati mwingine anashindwa kufanya tendo la ndoa na mkewe. Wakati mwingine kijana akitafuta pesa akipata ikai, kuwa na hasira sana kupita kiwango, kuchukiwa na watu, kutafuta kazi na kukosa kazi. Ukipata kazi unaipata kazi ambayo haiendani na wewe. Wengine mpaka kupala wanaweza kupigwa na stroke upande mmoja. Haya yote ni maradhi yanayotokana na shetani kijini. Sasa napata ajabu ya kigumizi kuniambia kwamba kuna jini mzuri na jini mbaya. Jini mzuri wewe umemjuaje na jini mbaya umemjuaje? Haiwezekani. Kwa hizi ndio dalili za hawa viumbe. Mwisho itafikia mpaka tuambie watu wakalete mikono ya albino. Jamani, haya yanaondoka kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanaondoka kama utafuata utaratibu anaosema Mwenyezi Mungu. Sasa bahati nzuri sisi tunawasaidia watu, tunawapatia watu na tunawatumia popote walipo. Tunawatumia mafuta matukufu. Haya mafuta watu wengi wametaka kuiga lakini wameshindwa. Najua kuna watu kazi yao ni kuiga iga vitu tu, mtu hata ajui anakurupuka na iga. Kuna watu wameiga, wametengeneza mafuta, wakachukua mafuta ma olive oil yanayotoka Spain na Italy, wakachanganya na mafuta sijui ya nini, mafuta ya nini sana, tampandisha jini ya mtoi jini. Sasa kwa bahati nzuri mafuta yetu kazi yake kubwa ni kuondoa uchawi mwilini, kuondoa maradhi ya kishirikina na kuondoa mashetani. Hii ni zeituni original. Narudia tena, ni zeituni pure zeti. Zeti hii inatoka Palestine. Sasa kuna mtu mjinga mmoja kaniambia, "Palestina wewe unakwenda?" Kanaangalia mtu mbona kichwa kibovu sana. Kwani Palestina ni peponi? Ambapo siwezi kuongea napo mimi ni peponi tu, ndio malaika wa peponi, siwezi kuongea nao nikiwa hai, lakini nikifa nitaongea nao inshallah, Mungu atanijalia. Shehe, mbona mwanzo wa kitoto? Palestine tunao watu wanatutumia, yanakuja na ndege tunayapokea. Zamani alikuwa analetea bwana mmoja yuko Zanzibar, Mzanzibari, Mwarabu mmoja alikuwa Zanzibar, nilikuwa nachukulia kwake, lakini sasa hivi alhamdulillah yule bwana ameondoka. Sasa hivi hatuyachukulii kwake. Yuko mtu mmoja yanapitia Yemen ndio yanakuja hapa, labda tumwambie kama ajui. Na ukitaka kujaribu, Waswahili wanasema ukitaka kujua ukali wa umeme, kamata waya ujaribu uone kama umeme upo. Kwa ndugu zangu, mimi naona sisi sana, acheni mambo ya kishirikina, viongozi wa dini kuwadanganya watu, kuua maalbino. Albino hawezi kukupa utajiri, unapoteza muda bure. Albino hakupi utajiri hata siku moja. Anayetoa utajiri juhudi yako wewe na Mwenyezi Mungu atie baraka. Dalili nyingine utaweza kuona ameingiwa na shetani, anakuwa mvivu tu, anashinda ndani amelala. Wengine anakuwa mchafu sana, wengine anakuwa anakoga kila wakati. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Kwa msipate shida, mtu atakayetaka huduma hizo ambazo hazina ushirikina hata chembe, atatupigia simu yetu. Akiwa nje tunamsafirisha kwa DHL, akiwa ndani ya nchi tutamwambia tuwe sehemu fulani, atakuja achukue. Nihitimishe na wale watu ambao hawawezi kufanya kushiriki tendo la ndoa, tuwapatia kitu kimoja kinaitwa hakuna kulala. Hakuna kulala, utaenjoy na utakuwa vizuri na Na utafanya mambo yako kwa amani kabisa kabisa. Kwa hiyo yako maradhi ambayo yanaweza yakakuumiza kabisa ukashindwa kushiriki tendo la ndoa, yako kitaalamu. Kwa ndugu zanguni, mimi binafsi napenda nichukue nafasi hii kuwataka Watanzania tujiongeze ufahamu wetu. Padri, hakuna padri wa darasa la 7 duniani. Mapadri ni watu wanaokwenda shule kwelikweli. Naamini hivyo na najua hivyo. Mapadri ni watu waliokwenda shule kwelikweli, si mchezo. Wanasoma mambo mengi sana. Sasa nashangaa kiongozi msomi tena wa kiroho, padri, unakwenda kuingiza watu chaka, unamshawishi mtu anaua mtoto. Ili jambo lilaniwe na watu wote duniani waseme amina. Ni kitendo kibaya. Hebu fikiri roho ya huyo mtoto inawahukumu na inawashtaki vipi na itakuwashtaki vipi? Ndugu zangu, msione watu wanapanda ma V8, msione watu wanashinda kwenye ma Lexus, kwenye ma BMX5, msione watu wana majumba ya kifahari. Haya maisha yana siri kubwa sana. Shukuru kwa kile anachokupa Mungu, shukuru kwa kile kidogo anachokupa Mungu, maadamu kiwe cha halali. Dunia inakwisha. Kwa kweli jambo linatia aibu na uchungu zaidi na simanzi. Huwezi ukaamini kama kiongozi wa kiroho anaweza akafanya jambo la hovyo kama hili. Mimi leo nimependa niguse hili, nilizungumze hili. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu asitupe roho za ushirikina, atupe roho zenye maarifa namna ya kumcha Mwenyezi Mungu. Nimuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie kutupa imani na yakini, na insha Allah biidhnillah Mwenyezi Mungu atatupa maisha mazuri ya duniani na kesho akhera. Allah atatupa, sina wasiwasi na hilo. Ukifika wakati tutakula na kunywa, kama ikishindikana hapa tutakula na kunywa kesho mbele ya Mungu. Maisha yetu hapa ni mafupi sana, ni miaka 63, 70, 75 ndio hata ladha ya chakula usikii. Meno yote kinywani yamekwisha, yamebaki mawili kama kotapini za baskeli. Ukizungumza mate yanaruka mdomoni. Hata kusema kumchumu mtoto wako au mjukuu huwezi, mdomo unanuka. Huo mswaki kupiga huwezi. Inafikia hali hiyo, watoto wakikuangalia wanaogopa, wanasema babu mchawi wewe. Maisha yetu ndiko yanakokwenda huko. Tumombe na Mungu asitufikishe huko tukaja kudhalilika. Wallahi billahi, ni hatari sana dunia ilipofikia, pagumu, baya. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya mwanadamu. Ulikuwa ukikaa umevaa vizuri, itafika wakati ukibanwa haja ndogo, ukichelewa kidogo, haja ndogo inatoka yenyewe, inajiachia yenyewe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa kweli. Mwenyezi Mungu atunusuru na Mungu atulinde na mabalaa ya dunia, asitudhalilishe hali ya kuwa tukiwa duniani na kesho akhera Allah asitudhalilishe. Atupe mwisho mwema na atujalie tuishi vyema duniani na wanadamu wenzetu, na tuondolee roho za kiburi, dharau na majigambo. Tujishushe chini, tuwe wanyonge, ili kesho mbele ya Mungu tuwe mabwana. Unyonge wa duniani ni bora, na kesho ni bora kuwa bwana kuliko kuwa bwana hapa kesho ukawa mnyonge. Mimi niwashukuru sana wasikilizaji, watazamaji mnaotazama channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili uendelee kupata mambo mengi kutoka kwenye channel ya Sheikh Mwaipopo. Lakini leo tunalani tukio hilo. Kama unahitaji mafuta yetu yatakusaidia sana kwa wenye maumivu makali ya miguu, wewe tupigie namba yetu hiyo kwa WhatsApp au kwa namba ya kawaida. Kama uko nchini usitumie WhatsApp, piga namba ya kawaida. Kama uko nje ya nchi basi tutatupigia kwa WhatsApp. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.